Hapa kukabidhi zawadi kwa sababu tunataka tukabidhi hapa hapa mchana peupe, tuondoe maneno, si ndio eh? Lakini niseme maneno mawili yafuatayo. Kwanza, ninatambua uwepo wa viongozi mbalimbali ambao wamekuja kushuhudia fainali hii wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mzee Ongonyoko, lakini pia tunaye afisa tarafa wa tarafa ya Nyangamara ambaye aliwasindikiza vijana wake na viongozi mbalimbali ambao wapo. Ninatambua uwepo wenu. Ninaomba kwa niaba yenu niwashukuru sana kamati iliyosimamia mashindano haya kwa kazi nzuri waliofanya ya kusimamia mashindano haya. Ninajua kazi yao haikuwa rahisi. Mimi nimo mwenye mitandao, naona jinsi watu wanavyosema, lakini hii ni kwa sababu mashindano yalikuwa na mvuto mkubwa. Mashindano yamekuwa na changamoto za hapa na pale kama walivyosema. Niwaahidi kwamba mashindano ya mwakani kwanza tutaongeza zawadi, lakini tutapanua ushiriki, tutafanya tathmini ya mapungufu yaliyojitokeza mwaka huu kwa sababu ndio mwaka wa kwanza, halafu tutarekebisha katika msimu unaofuata. Kwa hiyo niwaahidi mashindano yajayo yatakuwa mazuri kuliko ya mwaka huu. La pili, niwaahidi kwamba mashindano haya yatafanyika kila mwaka mpaka nitakapoacha ubunge wangu. Kwa hiyo tutaendelea kuyafanya. Na mimi nawashukuru sana timu zote zilizoshiriki, kuanzia timu za vijiji, timu za kata, kwenye tarafa na mpaka waliofika fainali. Nilikuwa nawaambia hapa wa viongozi, ukiangalia mchezo wa leo ni ushahidi tosha kwamba timu zilizokuja fainali ni timu zimeshindana, zimepambana, ni timu nzuri sana. Nilichojifunza sasa, tutawaleta Simba na Yanga waje kucheza Mtama, kwa sababu sasa nina uhakika hamtaniaibisha. Tumekutana wote bila kujali vyama vyetu na dini zetu. Kwa hiyo michezo ina nguvu, michezo inaweza kutuleta pamoja. Tuitumie sasa dhana hii kuungana na kwenye mambo mengine ya maendeleo, kuungana kwenye shughuli zingine za uchumi, ili mambo yetu yaende sawa. Majengo kwa kazi nzuri ya kuiwakilisha tarafa ya Mtama. Mmeonyesha mchezo mzuri, hongereni sana, na nitawakabidhi zawadi zenu hapa hapa. Lakini niwapongeze vijana wangu wa Nyangamara na Naukauka. Mmefanya kazi nzuri sana, mmeonyesha uhodari. Ninawapongeza na nyinyi nitawakabidhi 700,000 zenu hapa hapa.